Nzuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi. Na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndio kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza watakuwa wameondoka wangapi? Wawili?
Kuna Shabalala,
Wangapi? Shabalala, Ngoma
Ngoma, Shemelon.
na Shemalon. Yes, maybe kwa Shemalon leo tukasema kwa sababu pia Shamu alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili wanatakiwa enough. Yaani pale saizi anatakiwa aseme mwenyewe kocha, enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi kumess around. Now luckily kwake goalkeeper kabaki, a center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale waliokuwepo. Kwa hiyo nafikiri hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua tano nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depend sasa na swali la bibie, nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako. Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam kwa Mkapa pale Azam walifika wakati Dabo yupo. Baada ya mechi again nawaambia makocha akiwa anaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri, hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana, kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu, mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fadlu aligusia, alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally upendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani utafanyaje? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa magumu, pale ambapo unataka kama mwanariadha ndo anataka kumalizia sasa zile mbio finishing line, unahitaji wale wachezaji ambao watakupush. Kocha haingii uwanjani kucheza, kwa unahitaji wale wachezaji ambao kila mmoja atamshika mwenzake, hey, we need to fight, tunahitaji kumaliza hapa. Kwa nafikiri ukiacha Simba wataenda na wachezaji wapya, lakini nafikiri wanaweza wakatarget zaidi zile character, wale wachezaji ambao wako ready to win.
Brother John amezungumzia.
Msimu ulioisha tumeona Simba wamekuwa wakisajili vijana, kwa maana kwamba ilimaanisha wanasajili vijana, lakini mwaka huu kama tunavyojua tetesi zinasema kwamba wanasajili kina Jonathan Sowah ambaye tunajua huyu ana miaka 30 na kina Ruben wa Mamelodi Sundowns ambao wana miaka 29. Unadhani ni nini hasa wameangalia kuelekea msimu ujao?
Well, nafikiri cha kwanza nataka kuamini wanaangalia quality. Mimi ni muumini wa ubora, sio muumini wa umri. Yaani kwangu mimi umri namba tu, kwa sababu nimeshawahi kushuhudia utakuta mchezaji mwenye umri wa miaka 21 alafu na mwingine mwenye miaka 30. Ukiwachukua hivi bila kujua umri wao unaweza ukaswitch. Ukasema mwenye miaka 30 ndio 21, 21 30. Nikimaanisha kwamba 21 unaweza ukakuta mvivu, ana appetite ya game, alafu mwenye miaka 30 ndio unaweza ukasema anaanza mpira vile, anatamani kila kitu akipate, kumbe yani you've been there and done it, yani ameshafanya hayo mambo. Kwa mimi nafikiri Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya umri, uwezo wa yule mchezaji. And then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level. Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita. Mara nyingi kwenye interview zake anasema I have a young squad, blah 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 blah. Yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndo wanajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitambaa cha unahodha, yeye mwenyewe tu anaweza akawasukuma wenzake kwa sababu anajua nini maana ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wale wachezaji ambao hawapendi pia kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa pia moja ya target ni hiyo kwamba nahitaji wale wachezaji ambao I need to win now, kwa sababu wale ambao wakukua na timu kwamba wana grow na timu wenye umri mdogo pengine anao na ameshawapa kile ambacho kinachohitajika, nao anahitaji kupata labda wale kaka zao kwamba hey, unachokifanya hiko unahatarisha mimi kupata alama tatu, kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi na hivi. Sometimes unahitaji kocha uwanjani, yule mchezaji ambaye anaweza akawa drive wenzake.
George, tumalizie hapa. Moja ya wachezaji mimi hapa.
Which is which? Yeah.
Moja ya wachezaji ambao ulikuwa unazungumza vizuri kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho. Amepewa thank you kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mbadala wake amepatikana mwingine. Unamuonaje? Lakini pia unaona ni maamuzi magumu ambayo Yanga wamefanya kumpa thank you na Aucho, na ulikuwa ni wakati sahihi kwao?
Kwa kuhusu wakati sahihi, nafikiri hilo kwanza ninawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine alitaka miaka miwili, na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sasa. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani. Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana, kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti. Physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupishe, hawezi kubaki milele. Kwa kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi. Kuna muda unaweza ukaachana ukasema uende kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Unamjua.
Naomba swali kuhusu Fei. Nipe tathmini zako mchambuzi kwa kifupi, as a brother, unadhani ni sahihi saizi Fei kubakia Azam au kufanya maamuzi ya kuondoka?
Kwanza kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba mi nitampa nini? Nitampa chakula? Maisha yake yale. Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya si kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50. Yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50. Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically, ndio tunapokuja kwa Aucho. At some point Feisal ata decline. Akisha decline akichungulia benki account anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki hayo maamuzi yake. Career wise kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kweli kweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji. Ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yani inabidi wapate hao wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona okay, inaweza ikawa tofauti na Simba na Yanga. Hebu tuangalie Singida.